Twataka kuwalea watoto wetu malezi ya dini. Sisi wenyewe ambao ndio walezi namba moja, hayo malezi ya kidini tunayo? Au mtoto anafundishwa malezi ya dini huko madrasa, lakini akija nyumbani hakuna kitu, anakuta tofauti, kuna atanaqud, yani kuna kugongana. Mbona ninavyoambiwa na ustadhi kule, anavyoniambia Sheikh Kishki kule, anavyoniambia Baba Kiruwacho, mbona nikija huku nyumbani baba na mama wako vingine? Hapo napo kipengele. Ndio maana katika haki za watoto, jambo la kwanza kabisa umtafutie mama aliyekuwa bora. Yaani mtoto anaanza kulelewa kabla ya ndoa, umtafutie mama aliyekuwa bora, mama mwenye Uislamu, mwenye dini, mwenye malezi bora. Miaka 20 nyuma huko namtafutia mama, sio mama, sio bora mama, mama bora. Watoto wetu wakitaka kwenda kuoa tuwaangalieni kwanza, hata kama ndio tutalala, lakini nawe fanya bidii. Haya, wamuoa nani wewe? Wenda kuoa wapi mwanangu? Wenda olewa wapi wewe mwanangu unaniletea huyu? Usije kuwa ndio wenda kule alafu Allah akaleta mtihani wazaa, kumbe kuna miaka 10 mbele ndio utakuja kuzaa. Lakini miaka hii ndio unakuja unaanza kukutana na manyanyaso watu kwa sababu hawana dini. Angalia Sara na Nabiiullah Ibrahim alizaa muda gani? Muda mrefu. Watu wamekaa kina Zakaria mpaka wanaomba rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Watu wamekaa Asia na Firauna, wakaja wakamuokota Musa. Firauna ataka kumuua, ambaye na nani Asia yule, ambaye usimuue, la taktuluhu, usimuue wewe, tutamfanya awe mtoto, sisi hatuna mtoto, wenda akatufaa. Kwa jamani, malezi yanayotakiwa tuwalee watoto wetu ni malezi ya dini, sio malezi ya nyingine yote. Kwa sababu gani? Athbatat at-tajarubu at-tarbawiyya anna khayra alwasail liistiqamati as-suluki wal akhlaq hiya at-tarbiyatu al-qa'imatu ala aqidatin diniyya. Zimethibitisha tajriba, yani tafiti zilizofanywa, majaribio yaliyofanywa kimalezi na watu wa malezi, kwamba nyenzo bora, malezi bora ya kumfanya mtoto anyooke, awe na tabia nzuri, awe na mwenendo mzuri, ni malezi yaliyosimama katika akida ya kidini. Mtu asikudanganye, dini ndio inayomtengeneza mtu, awe mume awe mke. Na ndiyo maana mwanamke anaambiwa idha atakum man tardhauna khulqahu wa dinahu fazawijuhu, akija mtu mwenye dini muozesheni, kubali ya kuoe. Na mwanaume anaambiwa fadhfar bidhati dini tarbati yadak, mpate mwanamke mwenye dini, usipompata umpata hasara. Na mwanaume naye ukoambiwa nani, mwanamke anaambiwa akija mtu mwenye dini kubali, mkikataa, mkitafuta ufundi wenu mwingine, kizaazaa kitakuwa ni kikubwa sana, uharibifu utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo huyo anayetaka kumlea mtoto lazima awe na yeye anayo malezi ya kidini, ndio atamfundisha mtoto malezi ya dini. Kumpeleka madrasa ndiyo la bas, atasoma, lakini je, anayokutana nao nyumbani ndio kama yale yale? Maana haya ya huku atakiwa ayakute na huku. Si unampeleka kasome, maana wewe kwamba ushasoma ushayajua mazuri ya kule, akirudi ayaone yale mazuri, na mama anayo na baba anayo, lakini anayapata kule, akija huku, huku ndo hakufai. Na mama na baba ndio namba moja, yani wakiharibika hawa, hata umpeleke Saudia akasome mtoto ataharibika tu, akija hapo vipi hata kuta yale yale tu, au zaidi hapo mtakosana. Umesoma Saudia sasa, mimi mmekuzaa hapo, utagombana na mwanao, kumbe ndio yuko kwenye haki. Naam. Kwa hiyo jambo la kwanza, yule mzazi ambaye anatakiwa amlee mtoto wake malezi ya kidini, malezi mazuri. Hii pointi kamateni sana inayokuja hii. Anatakiwa aweje huyo mzazi?
Faliyakun islahuka linafsika qabla kulli shay'in, inatakiwa wewe mwenyewe uwe tayari umenyooka kabla ya kitu chochote. Kabla huyo mtoto kumlea wewe uwe ushaleleka na hayo malezi mazuri, kwa sababu wewe ndio kila kitu. Al-ummu madrasa, mama ni shule, mtoto anasoma hapo kwako wewe shule. Sasa shule hii isiyokuwa na elimu, haina vitabu, haina walimu, ni jengo tu. Inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbayti alkharab, ni gofu tu. Alafu tutataka mtoto anyooke. Never. Subutu, haiwezi kunyooka. Naam. Kwa hiyo wewe kwanza kama mama, anasema kule idh nafsaka awalan, unataka kuwawaidhi watu, kuwapa mawaidha, jipe mawaidha wewe kwanza. Atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Allah anatuambia katika suratul Baqara, mnawaamrisha watu wafanye mambo mema, alafu nyinyi wenyewe mwajisahau mwamfanye mambo mema, na mnaisoma Qur'an, hamna akili nyinyi. Hasa wataka mtoto wako awe na malezi mazuri, wewe mwenyewe ovyo kweli kweli, ndio unayeserebuka hapo ndani. Huko anaambiwa mziki haramu, anakukuta hapo na rusha roho. Mtoto kaambiwa kurusha roho haramu, anakukuta wewe mama na baba na kaifa yakun tiani. Watu wanasema kipengele. Na wanafunzi wangu hapo Al-Hikma Girls, kuna mmoja kwa anazungumza anasema, "She, kipengele tu siku nicheke." Nikasema na mimi nasoma, kumbe ndio ya mjini kipengele, na mimi natumia sasa. Nimesoma kwa wanafunzi wangu. Msione tunatamka kipengele hivi hivi, tunapata kwa watoto wetu. Hii nimeipata hapo Al-Hikma hapo Girls. Nimeongea mpaka nimetulia, mtoto wa kike asema form 3 ilikuwa sasa. She, kipengele. Alhamdulillah. Kwa hiyo lazima wewe uwe tayari umenyooka wewe mwenyewe. Sasa sikiliza, falhasanu inda alawladi ma fa'alta. Falhasanu inda alawladi ma fa'alta, jambo zuri kwa watoto ni lile ambalo unalifanya wewe. Si pameeleweka hapo? Kile unachokifanya wewe pale nyumbani, mtoto ndo kwake ni kizuri, hata kama ni kibaya. Akikuona unacheza mziki, kwa sababu wewe ndo unacheza ule mziki pale, anaona kucheza mziki jambo zuri. Kwa hiyo uwe makini sana mama. Ukitukana, kumbe kutukana jambo zuri, maana unamtukana kila siku ile, mchezi wewe, sijui wewe, sijui. Naona ndio hivi hivi, mdogo wake akimnani kidogo, naambia mbwa wewe, mshenzi wewe, kakusikia wewe mama. Kwa hiyo lazima mama uwe ndio mlezi namba moja ambaye umenyooka. Kivuli hakiwezi kunyooka kama mti umepinda. Alaysa kadhalika? Hii kivuli cha mti wataka kinyooke wakati mti umepinda, haiwezekani. Kwa hiyo lile jambo zuri mbele ya wanao lile ambalo unalifanya, hata liwe baya. Ukitukana kila siku unatukana, mtoto anaona yeye kumbe kutukana jambo zuri. Wamgombesha mumeo kila siku, wamfokea, mtoto naye atakwenda kwa hivyo hivyo kwa mumewe, kumbe ni jambo zuri kumfokea mume. Umpikie mke mumeo kumwandalia pia huna muda, kila kitu anti, kila kitu anti. Hata kumwambia mume wangu chakula tayari, ukakaa pale mtu wa watu kampa tatu nge moja. Watoto wanaiga pia. Lakini mama alifanya hivyo, alikuwa anamkaribisha baba, wala hata asifundishwe na kungwi, akuone tu. Mama alikuwa anamkaribisha baba, anampa tonge ya kwanza, anampa akila, anamnawisha mikono kabla ya kula, baada ya kula, mambo ambayo yamepotea, sio yamepotelea, ameenda Komoro, ameenda wapi. Ile sabaa ya kwanza utanawisha mikono, ya pili ikishamalizika fungate, ya Allah utajua mwenyewe, ukinawa ukunawa utajua mwenyewe. Jamani, si ndio haya?
Bwana shemeji, wallahi billahi naambia unanawisha mikono sasa hivi. Baba Kiruwacha anawisha mikono sasa hivi. Kwa mchezo ni nyinyi. Sasa huyo mtoto anataka mamzunguka pale section mara si nini? Umnawisha mikono, umnawisha mikono mumeo. Sijui ni walimu 15 huko na mwalimu Faida, huko na Tahia, huko na nani wote ule. Yeye mwenyewe hakuoni kumnawisha mikono. Ni hapa tu ni watu sasa hivi ni hapa tu. Ni kuchati tu. Mtu acheka peke yake kama mwehu. Kama mwehu. Mtu anacheka kule naye mtu kuna jamani wametupata hawa wazungu. Mtu amekaa bwana, mume amekaa kule kule yuko kwa acheka peke yake. Alafu Baba Abdallah, sio umeiona hii? Baba Abdallah akatoa macho, tutamani akurukie, lakini atafanyaje? Tutapiga humu humu, tutabanana humu humu. Malezi lakini na malezi humu humu. Malezi kwa watoto na kwa watu wazima. Walkabihu ma tarakt. Mtoto jambo baya ni lile ambalo wewe umeliacha. Kama huswali, mtoto huwa ataambiwa swala, swala, ndio aqimu swala, swala ni wajibu, swala tano, atafundishwa na ustadhi hapa. Akifika nyumbani hamswali, kipindi cha swala ndio imekuja ile tamthilia ile sijui ya nini sijui. Watu wanajua Kihindi, watoto wanajua Kihindi. Inazungumzwa Kihindi lakini Waswahili wanajua kweli kweli. Sasa mtoto anaona ile kumbe, kule tunaambiwa tu kuswali, kumbe kuswali kwenyewe wala wewe kwa sababu unaacha. Lakini kutwa amekuona tahajjud, mtoto amefumburuka na kuona unaswali tahajjud. Wewe mtoto akuona unasoma Qur'an. Wewe unaangalia TV hizi mambo ya Mahasin TV, unaangalia nani Kishki TV. Mtoto anaiga. Mama amenyooka, mtoto naye ananyoka. Kwa hiyo ukifanya zuri, ukifanya baya, mtoto analiona zuri. Ukiacha zuri, mtoto analiona baya. Kwa hiyo malezi yanatakiwa wewe mzazi kwanza uwe umenyooka, ufanye mambo mazuri pale nyumbani, uache mambo mabaya. Wa inna husna suluki almuallimi wal abawain amama alawladi afdalu tarbiyatin lahum au afdalu tarbiyatin lahum. Tabia nzuri ya mwalimu huku madrasa, maana kuna walimu wana tabia nzuri na kuna walimu pia wana tabia mbaya, wapo, Mungu amewapa mitihani, lakini 99% atachukua na tabia nzuri. Mwalimu ni mwalimu tu, Mungu anawapa watu mitihani wakateleza na nini. Kwa hiyo tabia nzuri ya mwalimu uko ulikompeleka, pia angalia hicho chuo, sifa za hao walimu, hiyo shule uliyopeleka. Kwa hiyo tabia nzuri ya mwalimu na wazazi wawili na wakawa na tabia nzuri mbele ya watoto ni malezi bora mno, hakuna zaidi ya malezi hayo. Walimu wakiwa na tabia nzuri, wazazi wakiwa na tabia nzuri, wanayafanya hayo tuliyozungumza, hayo malezi ni babu kubwa. Hata usipozungumza, sikiliza maneno yanayofuata. Falwaladu yataatharu bisuluki abawaihi ashadda taathur, mtoto anaathirika kwa wazazi wake wawili, kuathirika kukubwa mno. Tuache hao kwa majumbani kwa wazazi, twende kwa walimu. Kuna Kishki wangapi kwenye media mliowasikia nyinyi wanaomuiga Sheikh Kishki? Kuna vitoto vingapi vinamuiga Kishki? Kuna wasomaji Qur'ani wangapi wanawaiga wasomaji Qur'ani? Huyu mwalimu huyu anaigwa, una watoto. Mimi nitaka niwe kama mwalimu, mpaka kuvaa wengine nataka vae kofia ile anavaa mwalimu. Kwa wallahi tena mimi nitaka nivae kama anavyovaa baba. Mimi nitaka nivae kama, yani wala usiongee, vitendo vyako unavyofanya. Kwa hiyo mtoto anaathirika kwa nyendo zile, mwenendo wa wazazi wake wawili mno. Tena mwalimu pia ashindwa na wazazi. Wazazi ndio kila kitu. Sasa mzazi mwanangu ndio uwe mwenye tabia mbaya kweli kweli, kutwa matusi, haswali, sijui nini. Wewe unategemea mtoto atakuwaje? Kazi yake ni ile tu. Watoto wa siku hizi hawasikii. Watoto wa siku hizi hawasikii vipi? Mbona mwasingizia? Siku hizi zina nini? Ndio hii siku hizi ingekuwa inaweza kuongea ingekwambia muongo, unikome, ni wewe mwenyewe. Ndio kama hivyo. Kuna mambo mengine kama mashetani, tunasingizia mashetani.
Kila kitu yule ana mashetani. Yule saa nyingine tunawasingizia, tunapata dhambi tunawasingizia majini ya watu. Saa nyingine sisi wenyewe na nafsi zetu tunasingizia majini. Mimi shetani tu umemwona shetani amekuwa kuna nini? Au wamsingizia shetani wa watu tu. Nafsi yako imekushinda kuja kusema shetani. Kila kitu shetani, kila kitu shetani. Naam. An-nufus, kiza maneno mengine. An-nufusu tataatharu bil af'ali akthara min ta'athuriha bil aqwali. Nafsi zinaathirika kwa vitendo sana kuliko kuathirika kwa maneno. Yale mambo wanayaona watoto kwenye TV, kuna maneno yanasemwa pale na kuna vitendo vinatendwa. Ni vitu gani ambavyo watoto wanavifanya sana? Ni maneno yanayosemwa au ni vitendo? Ni vitendo. Mtoto utamwona mwana, ukifanya mchezo za kupiga jidude la kichwa. Sasa mama, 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 mlezi namba moja. Unabaki nyumbani kizaazaa. Je, unaondoka nyumbani unamwacha wewe mfanya kazi? Haya bwana. Kwa hiyo watoto arkanul Islam, anafundishwa arkanul Islam, na wewe naye ujue zile arkanul Islam. Hata akija pale nyumbani, hebu taja arkanul Islam, akikudanganya mbona muongo. Hii mbona hii umeiacha hii. Lakini mtoto anajua anakupiga bao kwamba arkanul Islam 15, nguzo za Uislamu 15. Mama, soma mwanangu na mwenyewe hoja 15. Madhani nimempeleka Al-Hikma, basi chochote atakachosema ndio hicho hicho. Watoto waongo. Mimi na wanangu wanasoma hapa na wajukuu zangu. Mimi nashukuru hawa walimu hapa Al-Hikma. Kuna mwalimu mmoja hapa anafundisha Qur'ani hapa. Yaani mpaka naogopa sasa hivi. Na nikampa namba nakupa namba ya baba yao Sheikh Muharram. Kila analotokea huko, maana naona sasa mimi nitaonekana mpumbavu hapo. Watoto wanadanganya, wakija kule wasema kadha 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 kadha. Mimi haya na imani, kumbe watoto. Mwalimu amepiga simu, Bakirwasha fulani yuko nyumbani? Naambia yupo. Mbona yuko huko? Wameniambia kwamba leo hakuna kusoma. Yupo hapo. Naambia kwani vipi? Kuna naja naye sasa hivi. Mtu namzua pale, naondoka naye. Watoto hao. Sasa mama ukiwa naye umekaa hivi hivi tu na watoto mnavyosema watoto wa zama hizi mwavishwa kilemba wanajiona kama vipi, kumbe watoto wanataka kufundishwe nguzo za Uislamu. Wakifundishwa wewe mwenyewe mama naye huo unazijua. Watoto wanatakiwa wafundishwe nini? Wafundishwe tabia nzuri, wawe wa kweli, wawe waaminifu, wawe na heshima. Lakini watoto wengi sasa waheshimu wazazi wao tu pale ndani, lakini watu wa nje hawaheshimu. Na hapo ndani pia kuna kizaazaa. Anachosema mtoto ndio hicho hicho. Mtoto anapendwa kweli kweli, yani kweli mtoto mjeuri. Mtu ndio anampenda akiwa jeuri. Akiambiwa mtoto wako ni jeuri, mtu hakubali kabisa. Pengine mtoto ule kweli anakuheshimu wewe tu, lakini watu nje hawaheshimu. Mtu akija kuambia mwanao ni mjeuri, fuatilia. Wewe wafikiri ataishi na wewe tu siku zote? Wewe unajua utaishi, utakuwepo mpaka kiyama hapa. Unajua Mungu atampeleka wapi? Allah ndo anejua mtoto. Wewe pengine unamlea hapa, mtoto anakwenda kukaa Marekani, atakufia Marekani. Si hao wapumbavu wanaotuleta kizaazaa. Mtoto ataishi na watu wengi, sio kwa sababu akuheshimu wewe tu. Akija tu mama salamu alaikum, mama sina nini, wengine akuheshimu wewe na watu wengine. Mfundishe hivyo, apendane na watu, akupende wewe na wapende watu wengine. Sio anakupenda wewe tu imetosha, hapana. Na swala hili tusiiwachie wizara tu ya elimu na ya madrasa tu, tushirikiane katika mambo haya. Mtume anasema ma nahala walidu walada min nuhulin afdala min adabin hasan. Mtume anasema mtu hakumpa mtoto wake kitu kizuri mno Kitu bora mno kuliko adabu nzuri, kuliko kumfunza adabu. Lakini leo mtu kumpenda mwanawe, kuona mwanangu nimempa nyumba lakini hana adabu, mwanangu nimemnunulia gari lakini hana, hiyo gari yake inakuwa ndio sababu ya kuzidi kukosa adabu. Penye watu ndo abadilisha gea na kutia vumbi, penye na adabu nzuri. Mtume anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mola wangu amenifundisha mimi adabu, tena akanifundisha adabu vizuri. Adabu, amsalimie anayemjua na asiyemjua. Leo watu sio watoto, mpaka watu wazima, mtu anapita watu wamekaa pale hasalimii. Ukianguka pale nani atakunyanyua wewe? Dini yetu ya Kiislamu inasema msalimie unayemjua na usiyemjua, sio msalimie ami yako tu, sio msalimie shangazi yako tu. Sibagui, sichagui, atakayenizika simjui. Haya ni maneno yanasemwa. Wewe unajua utaanguka wapi? Tunajisahau. Siku moja mimi niliingia cha kike, choo cha kike, siku moja nilijisahau, lakini Allah alikataa kunifundisha kitu. Dar es Salaam hii mimi sijui. Nimepita sehemu, nimeelekezwa huko mwenyewe na ramani zangu, mtapafahamu tu. Nikapita sehemu watu wamekaa, nikapita vupi, sikusalimia, akili yangu yote iko kule. Baadaye nimekwama, sina cha kufanya, muda umeenda na huyu mtu atatoka, nitamkosa huyu. Narudi tena pale, narudi yani na nimepita sina tabasamu, nimerudi nimeweka tabasamu. Jamani, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi hali bwana? Na naomba kuuliza bwana. Kuna mzee mmoja akacheka. Anasema nishakuelewa. Na kosa lako ushalijua. Naambia baba usiendelee, nishajua kosa langu. Auliza. Nikauliza, nikaelekezwa sehemu nimeipita, ni huko nyuma. Hakuna aliyejitosheleza ila Allah peke yake. Tuwe na adabu kwa watu, tusalimie, ndio Uislamu. Unayemjua na usiyemjua, hata kama una pesa kiasi gani, hakuna aliyejitosheleza. Hao wenye pesa wote wamewaajiri maskini. Kama hakuna maskini wangemwajiri nani? Ndivyo sivyo? Ndivyo sivyo? Kwa hiyo tuwape watoto kitu bora ambacho tulielekezwa na Mtume, ambacho ni malezi bora, ni adabu. Adabu tuwafundishe watoto, sio mtoto kusifiwa kwamba mtoto huyu wa fulani ni mjeuri nini. Unajua mtoto akiambiwa mtoto wa fulani ni mjeuri, kwamba inachukuliwa kwamba asingekuwa mjeuri kama mama yake na baba yake si wajeuri, au sivyo? Tuwafundishe kama tunavyowafundisha mambo mazuri, kusalimia, kuheshimu watu, vile vile tuwakataze mambo mabaya. Usitukane, usiseme uongo. Lakini sasa mtoto asiseme vipi uongo wakati simu inapigwa, unampa mtoto, chukua, mwambie mama hayupo. Mtoto anaona mama si huyu hapa. Anaongea kwa anacheka, mama hayupo, mama yuko aje? Mama huyu hapa. Unamfundisha mtoto uongo, na yeye atakuwa hivyo hivyo. Tusiseme uongo, tusiwe waongo, tusiwe watu wenye tabia mbaya. Naam. Mwisho kabisa, kutokana na muda, mara kuna maswali sijui kuna nini. Mwisho kabisa, ni wajibu wa wazazi kusaidiana na madrasa katika kulea watoto. Atakachoambiwa madrasa akikute kule nyumbani. Swali swala tano, akija nyumbani anakuta watu wanaswali swala tano na wanamwambia swali swala tano. Huko anaambiwa funga, na nyumbani anaambiwa funga. Madrasa anaambiwa usiseme uongo, na huko nako anaambiwa usiseme uongo. Tushirikiane na wazazi wawe ndio mahala pa kuiga. Kuna mshairi anasema, mata yablughu albunyanu tamama idha kunta tabnihi wa ghairuka yahdim. Nyumba itamalizika lini?
Kama wewe wajenga mwenzio wabomoa, wewe ukiweka tofali mwenzio ajuka na kutoa tofali, wewe weka tofali, hiyo nyumba itakwisha kweli? Ndiyo madrasa na nyumbani. Madrasa swali swala tano na anaswali na watu nyumbani hakuna hiyo, watu hawaswali. Kwa hiyo nyumbani wanabomoa, madrasa wanajenga, nyumba itamalizika eh? Haya, ndugu zangu, ataawunu yasnau almu'jizat, kusaidiana kunaleta miujiza. Kusaidiana popote penye kusaidiana mambo yataenda vizuri tu. Angalia kwenye kusaidiana, Mungu ameweka mpaka kwa wanyama na wadudu. Kidude kile labda weza ukakijipande kidogo cha mkate hivi au kijipande kidogo cha mua, atakuja sisi bizi mmoja pale atajaribu kukisukuma kinamshinda. Watarudi wanaongea wale kama sisi, umamun amthalukum. Mungu anasema wale ni umma kama sisi. Kunguru wanaongea, wana lugha yao wao. Watakuja sisimizi wawili, kitawashinda, watakwenda tena huko, watakuja watano, mpaka watakuja genge, kinasukumwa kile, kinasukumwa, kinapelekwa ndani. Simba mmoja, si mnaangalia safari ile nini sijui ile channel, simba mmoja hawezi kumuua nyati, lakini wanashirikiana wale, nyati linaangushwa buu chini, watu wanahema, wanakula nyama. Tushirikiane. Muulize mwalimu, huu nani vipi, maendeleo yake vipi? Na mwalimu naye anafuatilia huko. Mashallah, walimu wanafuatilia sana. Sisi ndio tuko bize na mambo yetu, alafu yakitokea matatizo tunakuja kuwalaumu walimu. Huyo mwanangu siku zote ni alamtara tu, ni alamtara tu. Nyumbani analala wala hafanyi muraja. Wewe ukishafika pale unaangalia mambo yako tu na nini, mtoto analala au anaangalia TV mpaka saa 6 za usiku, wewe umfuatilie mtoto, alafu unakuja kumlaumu mwalimu kila siku, mtoto wangu alamtara tu, aendelee mbele, aendelee mbele vipi? Ushirikiano hutaki wala umfuatilie mtoto wako. Mutabaa, shamba umelilima lile, nyweshea, palilia. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hata kwenye kama watu labda kuna kitu anataka kukisukuma mtu peke yake hawezi, wanakuwa watu wengi wanapiga ile harambee, wako wengi harambee, wanaume nguvu sawa, gogo linaenda ile huu linasukuma. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na mimma 'allamtana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.